They call me bad girl, I'm the real one. Bila kiki napiga na kill one. Don't compare myself with anyone. Boss lady, self-made, I'm crazy. Time, this is up. Let me speak it out. Flow zangu kali na watoa no cap. I'm the break it down. I'm the best, no doubt. Classic, nasty, let me ride it.
What it is?
You know what it is?
Trixie Tonic in the building. Kama mnavyonifahamu, rapa yenu naitwa Trixie Tonic, natokea A-Town City. Na tuko eneo la tukio sasa hivi, kuna video yangu naishuti. Nadhani niseme tu ni surprise, lakini miongoni mwa video ambazo tayari naziachia hivi karibuni. And kama mnavyojua kazi zangu sio ndogo, kazi zangu sio za kitoto. Kwa hiyo inaitwa Stay Tuned. Mashabiki zangu najua mlikuwa mmenisubiri kwa muda mrefu baada ya kimya kirefu, lakini kama mnavyojua mziki pia unahitaji muda wa kufanya vitu vizuri, na pia kuna kazi nyingine nilizozifanya zinahitaji pia video, zinahitaji mambo mazuri. So nadhani nyie kaeni mkao wa kula, mambo yamenoga. You know what it is.
Umekuwa na kimya kirefu sana, mashabiki zako ingependa kufahamu kwa muda wote ambao ukuwepo kwenye game ulikuwa uko wapi, lakini pia ulikuwa unajihusisha na nini huko ulipokuwa?
Kwa kweli nilikuwa kweli kimya kwa muda mrefu, lakini pia ukiachana na sanaa ya mziki, mimi ni Trixie, mimi ni mfanyakazi, mfanyabiashara na maisha yangu ya generally kama binadamu wengine. So nilijipa muda kidogo nifanye kazi zangu na maisha kwa ujumla, lakini vile vile pia mziki unahitaji creativity. Kwa unatoa tu mziki bila kazi, bila kuwa na ubunifu, yani unachokwa au mashabiki zako wanafika wakati hawapati ladha nzuri kutoka kwako. So niliamua kukaa kimya huku naendelea kufanya kazi, kutafuta ladha nzuri kwa ajili ya mashabiki zangu, kwa ajili pia ya sanaa yangu, lakini vile vile niliamua kukaa kimya kwa muda kwa sababu kuna vitu nilikuwa navifuatilia kwenye maisha yangu, kazi zangu, na vile vile nilikuwa nafanya biashara zangu mbalimbali. Ilibidi ni pause kidogo ili huku kuendelee vizuri pia. So nimemaliza huko sasa, nimerudi pia kwenye mziki, nimerudi tena vibaya sana. Nimerudi kikamilifu. Yeah.
Kwa muda wote ambao ulikuwa kimya, sasa umerudi, mashabiki zako watarajie nini? Ujio mpya wa Trix Tonic anakuja na kitu gani cha tofauti ukijaribu kulinganisha na nyimbo zako ulizokuwa unatoa kipindi cha nyuma, tofauti uko wapi?
Okay. Kwanza nadhani utofauti utakuwa mkubwa kwa sababu mimi kama msanii pia na revolution, kila siku nakuwa na mabadiliko, kila siku nakuwa, kila siku najaribu kufanya kitu kizuri kwa ajili ya mashabiki zangu, kwa ajili ya wale watu ambao wananifuatilia kwenye sanaa yangu. So kuna ujio wa vitu vingi, nadhani kuna ngoma pia mpya niliachia inaitwa Shika Huku, ile pia ni ngoma nimefanya kwa ubunifu mkubwa. Lakini vile vile pia hii ngoma hapa ambayo naiachia ni ngoma ambayo mashabiki zangu wame request sana niifanyie video. Lakini vile vile kuna video nyingi ambazo tayari nimeendelea kuzifanya na naendelea kuzifanya ili nianze kuachia sasa back to back. So nadhani mkae tu mkao wa kusubiri kwa hamu kitu kizuri kutoka kwa Trixie. Yeah.
Leo kwa location, tunajua wimbo wako ambao umeuachia siku chache zilizopita unajulikana kama Shika Huku, lakini leo kwa location una shoot wimbo gani?
Yeah. Nadhani hiyo ni surprise kwa mashabiki zangu, lakini niko na shoot kitu kizuri ambacho of course nimekisubiri kwa hamu na nimepata ile request mara nyingi, kwani usifanye hivi, kwani usifanye hiyo? Kwa hiyo nimejikuta mwisho wa siku nafanya kwa ajili ya mashabiki zangu, najua wamenimiss sana, lakini pia ni ngoma kali sana. Yeah.
Kwa muda wote ambao ulikuwa nje ya game, ni kitu gani umejifunza, lakini pia tungependa kufahamu umeona mabadiliko gani kwenye game na unaongeleaje pia wasanii ambao uliwaacha kwenye game, lakini pia umerudi kwenye game, wao vichwa vipya ni vingi.
Kwa kweli kwanza I'm so happy for that. Kwa kweli Arusha yangu iko vizuri sana. Naona culture inaendelezwa vizuri. Nimeona wasanii wengi wameachia kazi zao. Nimeona mabro wengi wamefanya vitu vizuri. Na kitu ambacho nadhani wanatakiwa kukifahamu, kipindi ambacho nilikuwa siko kwenye game nilikuwa nafuatilia consistency ya wasanii wenzangu wa Arusha wanafanya nini. Nilikuwa nafuatilia kazi zao na kuna kazi nyingi sana Nazifuatilia na kuzipenda, na nyingine nilikuwa na like nazisikiliza sometimes nikiwa peke yangu. So kwa kweli shout out to them, shout out to Arusha, wasanii wa Arusha, lakini pia shout out to wote waliofanya kazi nzuri. Kwa kweli nilikuwa nafuatilia ngoma nyingi sana, lakini kwa sasa hivi nadhani kuna mtu ambaye nimemsikiliza anapenda sana ngoma yake kutoka kwa huyu bro anaitwa Mo Plus, inaitwa Earth Song. Kwa kweli it's my favorite kwa sasa hivi. Yeah.
Ulikuwa nje ya game kwa muda, lakini sasa umerudi.
Okay.
Unajua Chuga hapa pia mnakuwaga na competition. Mademu ambao wako kwenye hip hop wanaofanya mziki pia.
Okay.
Haupo mwenyewe, upo na wenzako. Bibi Titi, Trix Tonic anarudi mjini.
Okay. You know what it is.
Una ujumbe gani kwa wale ambao uko nao kwenye game ambao tumezoea pia mmekuwa kwenye competition kipindi cha nyuma?
Yeah. Kwanza mimi, yani mimi kama ni wao tu, kwanza waanze kuogopa. Cha kwanza, alafu cha pili niliwapa nafasi nikawachia uwanja ili na wao wasikike na nini, lakini wameniangusha. Alafu cha pili tena hapo hapo wananitia aibu kwa kweli. Yaani kwamba eti hakuna mziki without Trix Arusha kwa watoto wa kike, hapana. Nilitegemea movement zitaendelea, zitaibuka, watatokea marapa wengine wakali zaidi, lakini mimi nimeona hakuna. Kwa hiyo sasa huko mlipo anzeni kukurupuka. Kama hamna ngoma nendeni studio, kama nini ni hatari. Nimerudi kama mnavyonijua, Trix Tonic in the building. Tena nimerudi vibaya mno. Kwa sababu pia kuna wengine najua mlishapewaga tuzo, lakini sasa sioni mnachokifanya na hizo tuzo zenu, sioni chochote. Kwa hiyo naombeni tu niwaambie, sijui kuna makwini wangapi, sijui kuna machuchuchuchu, sijui machatachata, sijui mavitu gani mangapi, lakini all in all mmenitia aibu sana. Sioni video mpya kwa watoto wa kike. Nimekaa kimya almost mwaka mzima, sijaona chochote. So lazima muwe makini na ujio wangu pia. Nisiwafiche, mnatakiwa muogope sana, kwa sababu mimi nilivyokuwa nakaa kimya nilikuwa nafanya vitu vingi vizuri huko ndani. So msimkafikiri nilikufa, mimi nipo and nimerudi uwanjani. Kama ni kwenye nani zile wanaita na smash out watu, nimekuja na wabonda. Kwa hiyo mkae mkao, yeah, hivyo. They call me bad girl, I'm the real one. Bila kiki napiga na kill one. Don't compare myself with anyone. Boss lady, self-made, I'm crazy. Time, this is up. Let me speak it out. Flow zangu kali na watoa no cap. I'm the break it down. I'm the best, no doubt. Classic, nasty, let me ride it. You know what it is. Kiswahili TV, Deco B, you know what it is. Mpango mzima A-Town City iko hapa. Au unasemaje Deco?
Wow da, wow da.
Badman.